Sehemu kubwa ya historia ya Afrika na watu weusi imeandikwa na wazungu. Uchina, India, Uarabuni, Uajemi pamoja na Mashariki ya Mbali. Wao waliandika historia na falsafa ambazo zipo hai mpaka hii leo, hasa hasa jamii ya Waarabu na Wayahudi ambao wamekuta sehemu kubwa ya historia yao ikitunzwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu dini za Ukristo na Uislamu ambazo ndizo kubwa hapa duniani zimeanzia huko. Lakini ukija kwetu hapa Afrika, historia kubwa iliyopo ni ile baada ya ukoloni ambayo inamweka Mwafrika kama kiumbe asiye na mchango wowote katika dunia hii ya leo. Na hata wasomi mashuhuri wenye asili ya Afrika kama vile Cheikh Anta Diop, Ivan Van Sertima, Frantz Fanon, Ludolf Windsor, Simiyu Wandiba, John Clarke, John Franklin na Walter Rodney walipojaribu kuchapisha maandiko yao kumhusu mtu mweusi katika historia ya leo na ile kabla ya ukoloni, walipingwa vikali sana. Waliowapinga walikuwa ni wazungu, lakini kibaya zaidi walipingwa na watu weusi ambao wanaamini kwamba hawa wasomi wanataka kuupotosha ukweli ili tu wawafanye Waafrika wajisikie vizuri, yani politically correct history. Na mpaka sasa kuna nadharia kubwa hapa duniani ambazo zimetawala historia ya dunia, lakini bado na zenyewe hazina mashiko na zaidi hazitoi majibu stahiki yenye kutosheleza. Nadharia ya kwanza ni asili ya majina ya jamii za watu na sehemu walizokuwa wakiishi. Jambo muhimu kabisa kukumbuka ni kwamba majina mengi ya sehemu, taifa au jamii ya watu fulani mara nyingi hutokana na asili ya eneo lile, kama tabia ya nchi, jina la baba wa jamii hiyo au mtu aliyewahi kukaa katika eneo lile. Mfano, taifa la Israeli limetokana na Yakobo ambaye anaaminika kuwa ndiye baba wa jamii ya Waebrania, au Ethiopia. Wanahistoria kama Herodotus wa Ugiriki na Flavius Josephus wa Rumi walitohoa neno hilo kwenye lugha ya Kigiriki Ethiopos, ambalo linamaanisha mtu ambaye ngozi yake imeungua na jua. Hivyo basi nchi ya Ethiopia zamani iliitwa Abyssinia, imelichukua neno ambalo linaelezea sifa ya watu wanaokaa nchi hiyo. Au bara la Ulaya ambalo ni Europe limetokana na jina ambalo linaelezea sifa ya eneo ambalo linahusishwa na mwanamke Europa, ambaye kwa lugha ya Kigiriki jina lake lina neno Eurus au Ops, Optlopt, ambapo Eurus linamaanisha pana na Ops Optlopt inamaanisha sura au uso. Hivyo Ulaya maana yake uso mpana, kwa sababu Wagiriki pamoja na watu wa zamani waliamini ni eneo kubwa sana. Neno Afrika limegubikwa na utata mwingi kama ambavyo historia ya watu wake waligubikwa na utata. Mpaka sasa watu tofauti wamejaribu kuelezea chanzo chake, kila mtu akivutia upande wake. Baadhi ya wasomi wameelezea neno Afrika lilitokea baada ya jemedari wa jeshi la Rumi aitwaye Scipio Africanus ambaye alishinda vita dhidi ya ufalme wa Karthago mnamo miaka 146 kabla ya Kristo. Kwenye dola ya Karthago kulikuwa na ambayo ndiyo Tunisia ya sasa. Hivyo basi Afrika ikapewa jina hilo la huyo jemedari. Wengine waliandika kuwa neno Afrika chimbuko lake ni Kigiriki, ambapo neno Afrike lenye maana ya baridi, na inasemekana hii ndiyo asili yake. Haikuishia hapo. Wengine walionyesha mtazamo wao kuwa neno la Kilatini Aprika lililobeba maana ya hali ya jua kali ndiyo asili ya Afrika. Mwanahistoria wa Kigiriki Leo Africanus alisema Afrika asili yake ni neno Afrike linalomaanisha sehemu yenye baridi kali na ya kutisha. Lakini wasomi wengi wanadai kwamba neno Afrika asili yake ni lugha mbili za Kifonike, kwa jina jingine Phoenician na Kilatini. Katika lugha ya Kifonike ambayo ilikuwa ni ya watu waliojenga Karthago, neno Afri kwao lilikuwa ni vumbi, na neno Ika limetoholewa kwenye lugha ya Kilatini kumaanisha ardhi ama nchi. Hivyo basi Afrika linamaanisha nchi ama ardhi yenye vumbi. Neno Uarabuni nalo lina asili pana katika muktadha wake. Kwanza kabisa, wanahistoria mashuhuri wanalihusisha na maneno ya majigambo ya dola ya Kiashuru, yani Asiria, yaliyoandikwa miaka 853 kabla ya Kristo.
Hili lilitokana na kitendo cha Mfalme Shalmanasi kumpiga kivita moja ya machifu wake walioasi, na chifu huyo alijulikana kwa jina moja, jina la Gindibu Mwarabi. Wanahistoria wengi walitumia kuwaeleza watu wa Shamu ambao walikaa katika ghuba ya Uarabu, lakini wanahistoria wengine kwa upande mwingine wanahusisha neno Arabu na lugha za watu wa Mashariki ya Kati ya sasa, Waebrania. Lakini wanahistoria kwa upande mwingine wanahusisha neno Arabu na lugha za watu wa Mashariki ya Kati, hasa Waebrania, ambapo zilielezea sifa za neno na watu wenyewe. Neno Kihebrania Arav linamaanisha jangwa, ambapo zaidi kuna lugha zinawaelezea zaidi kama watu wanaohamahama au wafanyabiashara. Ukisoma kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati 17 mstari wa 11, kwenye lugha ya Kiebrania utaona kwa mara ya kwanza linatumika kuelezea Waarabu kama jamii ya wafugaji. Lakini kwa sababu sehemu kubwa ya elimu ya dunia ya leo imepata ushawishi kutoka kwa nchi za Kigiriki, basi wanafalsafa na wanahistoria wa Kigiriki walitumia neno Uarabuni kuelezea sehemu yote ya rasi ya Uarabuni pamoja na nchi kama Misri. Neno Ethiopia Wagiriki wamelitoa kwenye neno lao Ethiopos, ambalo aitho linamaanisha naungua na neno ops linamaanisha uso. Hivyo Ethiopia ni mtu aliyeungua uso, kwa maana nyingine ni mtu mweusi. Na katika historia ya kale watu walioandika sana kama Herodotus, Apollodorus, Marcellinus na Josephus wanasema kuwa watu weusi walikaa Mashariki ya Kati, Misri, Sudan, Ethiopia, visiwa vya bahari ya Mediterania na Afrika ya Kaskazini. Haya yote yalizungumzwa na wanahistoria katika kikao cha UNESCO ambapo tamati haikufikiwa. Japo kwenye Biblia kitabu cha Yeremia 13 mstari wa 23, Mungu aliuliza kwamba, je, Mkushi anaweza kubadili rangi yake ya mwili? Hili likathibitisha kwamba katika historia kulikuwa na watu weusi na hawa walikuwa wana mchango mkubwa sana kwenye dunia. Herodotus katika maandishi yake aliwaeleza wanaume weusi, yani Ethiopians, kama watu warefu, wazuri wa sura na wenye nywele ngumu sana. Lakini leo kuna nchi ya Ethiopia ambayo watu wake wamejiita hivyo kutokana na mandhari ya kihistoria. Neno Misri katika historia linaonyesha kutumika kimakosa. Kwanza, katika dunia ya kale wa Misri waliita nchi yao Kemet, ambalo linamaanisha ardhi nyeusi ya mto Nile na pia eneo la watu weusi. Mwandishi wa historia Josephus ndiye alielezea historia ya Malkia wa Sheba ambaye alienda kumtembelea Mfalme Suleiman. Huyu malkia wengi wanamuita Mekeda, lakini pia katika lugha ya Amhara kuna kumbukumbu inayotoa jina lake jingine kama Bilkis. Mwingine ni daktari wa historia Windsor Rudolph ambaye anasema wafalme wengi japo sio wote walikuwa na majina zaidi ya moja. Mfano, Suleiman alipewa jina Yededia alipozaliwa, lakini alipokuwa mtu mzima aliapishwa kama Suleiman. Au mtoto wa mfalme Suleiman Menelik wa kwanza alivyoenda kuapishwa Yerusalem alipewa jina Daudi kama babu yake. Hivyo isikuchanganye sana, mtu kama Josephus alitumia Mekeda na watu wengine wakamuita Bilkis. Wacha turudi kwenye neno Misri. Wagiriki walilichanganya na jina la mji mkuu wa kibiashara Misri, kipindi hicho uliitwa Thebes, ambapo jina lake la pili uliitwa Aegyptos. Hivyo wafanyabiashara wengi waliuita Aegyptos na hivyo jina likakaa hadi kuitwa Egypt. Mfano wa haya mambo hata leo hii upo. Katika historia ya Tanganyika hatujawahi kuwa na kabila la Wahehe, lakini kutokana na Wajerumani kukosea kabila la Wahehe likazaliwa mpaka leo hii lipo. Au sehemu kama Tosamaganga mkoani Iringa kumetokana na makosa ya wageni kuandika kile walichokisikia wenyeji wakisema. Hivyo dola la kale la Misri liliitwa Kemet, yaani nchi ya Nile nyeusi au nchi ya watu weusi. Embu tujifunze kitu muhimu hapa, kwamba katika historia sio kila mtu ambaye alikuwa ni Mwarabu alikuwa ni Mwarabu mweupe wa leo hii.
Na pia sio kila Mwafrika alikaa hapa Afrika. Tukifika huko mbele tutaona jinsi ambavyo kulikuwa na mwingiliano mkubwa katika hivi vizazi. Mfano mzuri ni kwamba Misri ya leo hii sio Misri ya zamani, kwa sababu imetawaliwa na watu wengi tofauti kwa vizazi vingi. Daktari Ivan Van Sertima anasema kwamba kama ilivyo leo Marekani ambayo ilikuwa nchi ya Wahindi wekundu, ndivyo ilivyo leo Misri, kwamba wenyeji ambao ni Wahindi wekundu ni wachache kuliko wahamiaji kutoka barani Ulaya. Nadharia nyingine ya kuitazama ni vizazi vya Nuhu. Vyanzo vikubwa vinaelezea kuwepo kwa Nuhu na kwamba vizazi vyote vimetokea kwake, ni maandiko ya kidini. Basi Nuhu alikuwa na watoto wa kiume watatu waitwao Yafet, Shem pamoja na Ham. Waitwao Yafet, Sham pamoja na Ham. Hawa ndio mababa wa vizazi vyetu ambavyo vipo leo hapa duniani. Jambo la kuliweka sawa ni kwamba hapo zamani vizazi vilikuwa haviangaliwi kwa minajili ya rangi, bali uzao wa mtu. Wanadamu walikuwa ni wanadamu na walijitambulisha kwa kundi la uzao wa baba zao ambao ni Yafet, Sham pamoja na Ham. Yafet ambaye alikuwa ni mtoto wa kwanza wa Nuhu alizaa wana wakajiita wa Yafet. Sham akazaa wana nao wakajiita wa Shamu. Ham naye akazaa watoto nao wakajiita wa Ham. Daktari wa historia Rudolf Windsor katika kitabu chake kinachoitwa From Babylon to Timbuktu katika ukurasa wa 21 anasema miaka ya nyuma wanadamu walikuwa hawajitambulishi kwa kupitia rangi ya ngozi yao, bali asili ya baba zao. Hivyo haya mambo ya rangi yaliletwa na mwanasayansi mkubwa wa Ujerumani aitwaye Johann Friedrich Blumenbach mnamo karne ya 18. Johann aligawa makundi ya binadamu kwa kupitia rangi zao za miili. Yote haya alikuwa akitaka kusema kwamba watu weupe ndiyo binadamu halisi. Hivyo akasema duniani kuna jamii kuu tano ambao ni wazungu, wa Mongolia, weusi, wa Marekani na wa Himalaya. Hizi ndizo falsafa zilizoanza kuwagawa binadamu kwa kupitia rangi zao, kiasi cha kuwafanya waanze kutukuza ukoloni. Wakati nasoma kuna kipindi tulipitia falsafa karibia zote, kuanzia wakina Plato wa Ugiriki hadi Friedrich, lakini falsafa za Wajerumani nyingi hazikuguswa. Falsafa za Ujerumani ya kisiasa na kisheria, yani German Historical and Political Jurisprudence, kwenye nchi nyingi za Ulaya na Marekani haiguswi kwa sababu ndizo wakina Hitler na Wanazi walizitumia kusema kwamba Ujerumani ni ya Wajerumani tu. Hivyo kutokana na kuwa na ushawishi hasi katika jamii ya kibinadamu, haswa baada ya vita kuu ya pili ya dunia, falsafa hii ikaanza kuyeyuka kidogo kidogo. Lakini kwa bahati mbaya makaburu ambao wanahusiana na Wajerumani sana walikuja na ile falsafa wakaianzisha nchini Afrika ya Kusini. Ndiyo falsafa hiyo hiyo iliyotumika na wakoloni wa Kibelgiji nchini Rwanda kwa kuwadanganya Watusi kwamba wao wako bora kuliko ndugu zao kwenye baadhi ya vitu na vizazi vingi. Baadaye tunaona yaliyotokea mwaka 1994. Swali ni je, huu mgawanyo wa kisayansi uko sahihi? Kwa mtizamo wangu jibu ni hapana, kwa sababu sio kila mweusi ni mwana wa Ham. Ikumbukwe kuna neno maarufu linalosema anti-Semitism, ambayo ni chuki dhidi ya Wayahudi. Lakini neno Semit halimaanishi Wayahudi pekee, kwa sababu neno hilo limetokana na makosa ya kimatamshi ya neno Shemit. Hivyo basi ikumbukwe kuna Wayahudi weusi ambao sio wana wa Ham. Hawa wanaitwa Falasha Jews. Lakini kutokana na hiyo falsafa, wale Wayahudi waliotoka Ulaya au Ashkenazi Jew wanawadharau sana jamii ya Wayahudi weusi. Nadharia nyingine ni mgawanyiko wa vizazi, yani wajukuu wa Nuhu. Yafet ndiye anaaminika kuwa baba wa wazungu kwa sababu watoto wake ndio walikuwa wameenda kuishi sehemu za juu za Ulaya. Majina ya watoto wake ni kama haya yafuatayo. Jina mojawapo ni Javani, linalowahusisha Wagiriki, Warumi, Wahispania, Wareno, Waitaliano na Wafaransa. Jina jingine ni Magog.
watu wa ukanda wa Ulaya Mashariki au Slavic region. Madai ambao hawa ni Wahindi, Waajemi, Wakurdi pamoja na Wamedi. Tubal ni jamii ya kusini mwa Bahari Nyeusi. Tira, makabila ya jamii za Kijerumani pamoja na Waskandinavia. Meschi ambayo ni jamii ya Warusi. Goma ni jamii ya Wakeltiki. Shem ndiye baba wa watu wa jamii za watu wanaoishi sehemu za Mashariki ya Kati kama Wayahudi na Waarabu, na majina ya watoto wake ni kama haya yafuatayo: Elam inayowahusisha Waarabu wa Saudi Arabia. Ashur maana yake Washuru. Lud hawa ni Walidia. Aram hawa ni Wasiria. Arfaxad na hawa ni Waebrania. Ham ndiye baba wa watu weusi na aliishi sehemu za Mashariki ya Kati, Afrika na Ulaya Kusini, karibu na Bahari Nyeusi. Haya ya uwepo wa watu weusi huko yanasemwa na mwanahistoria Herodotus ambaye alisema aliwaona Waethiopia wakiishi kwenye kando ya hiyo bahari, na hata wamefukua mabaki ambayo inasemekana ni ya zaidi ya miaka 1000 kabla ya Kristo na ni ya mtu mweusi. Basi wafuatao ndio watoto wa Ham. Mizraim, hawa ni wa Misri. Kushi inahusisha Sudan na Ethiopia. Putu inawahusisha wa Libya na makabila mengine ya Afrika. Kanaan inawahusisha Wahiti, Wayebusi, Waamoru, Wasidoni, Waperizi na wengine wengi sana. Ikumbukwe jamii ya wanadamu tangu zamani za kale ilikuwa imechanganyikana sana. Hivyo kuna kipindi watu wa Mashariki ya Kati walikaa pamoja chini ya tawala mbalimbali. Hivyo mwingiliano ukawa ni mkubwa. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na damu mchanganyiko katika dunia hii. Kama Waebrania walikaa utumwani Misri kwa miaka 400, Waafrika walitawala Hispania kwa miaka 800, Wakarthago walizaa na Waitalia watoto wengi baada ya Hannibal kuvamia nchi yao, hivyo wakawabaka sana wanawake wa Kiitalia. Waajemi waliitawala Misri kwa miaka mingi. Wagiriki waliitawala Misri kwa miaka mingi sana, na ndiyo wakatokea wakina Cleopatra. Na mfano ambao ni hai kabisa ni jinsi ambavyo machotara walitokea Zanzibar kipindi cha usultani. Hivyo basi, duniani nako kuna mwingiliano mkubwa sana katika jamii. Makala hii imeandaliwa na Omar Zongo. Mimi naitwa Ipiana Suleiman.